Okay. Hapa tulipo tuko kwenye usiku wa Asante Mwana Hawa, ambayo hii imeweza kutokana na tunasema kama kufundraise kuweza kumsaidia muimba mziki nguli wa taarab ambaye anaelekea kuachana na mziki wa taarab, anaenda kustaafu, Bi Mwana Hawa. Kumbuka tayari ameshatimiza miaka 58 kwenye industry, na hapa ni Zamaradi Mketema pamoja na mtoto wa Mama Samia wameweza kufika katika usiku wa leo kama mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo. Kama unavyoona gauni la Zamaradi, angalia pia hata gauni la mtoto wa Samia si walivyopendeza. Tunaenda kuongea nao mawili matatu kuweza kujua hiyo wamefikiria nini kwenye hili na imekuwaje wamechagua hivi. Kama nilivyosema awali kwamba tuko kwenye usiku wa Asante Mwana Hawa na tayari ameshaingia mtoto wa rais wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan. Ni kama ni mgeni rasmi kwenye event hii yetu ya leo, na aliweza kusindikizwa na mwenyeji wake Zamaradi Mketema, na nimezungumzia lengo kuu kuhusiana na hii event, na hapo unavyoona ni baadhi ya watu ambao wamekuja kusherehekea kwenye usiku wa Asante Mwana Hawa Ali, ambaye huyu ni bibi yetu wa kitambo hiko ambaye ameusogeza mziki wetu wa taarabu kwenye stage kubwa sana. Nikiwakumbusha kwamba wapo nguli wengi ambao wamefanya mziki wa taarabu kuweza kufika viral. Kulikuwa kuna Hayat, Bi Kidude, unaona kulikuwa kuna wengi, kuna Mama Khadija Kopa, kina Sabaha Salum Chacho, hawa wote wameifanya bendera ya Tanzania kwenye upande wa muziki wa taarabu, upande wa muziki wa mwambao kuweza kufika mbali. Lakini ukiachana hivyo pia ukiangalia mazingira jinsi walivyoweza kuitengeneza, kufanya ubunifu. Wengi wamekuwa na maswali kwamba ubunifu huu ni uko vipi? Wengine wanasema bwana ni kama Misri. Hii ndipo tunapozungumzia kwamba Asante Mwana Hawa halisi ni kwamba yeye ni malkia na watu wanaingia kwenye kasri la kimalkia wa burudani ya taarab kuweza kupata ladha, kukumbushana yale miziki mitamu ambayo tayari wameweza kuisikia enzi hizo mpaka sasa hivi anapoenda kustahafu, kuacha mziki wa taarab na kufanya mambo yake mengine. Bwana, hii ni Chapesa TV, endelea kuwa nasi, endelea kutufuatilia uweze kujua nini ambacho kinajiri katika usiku huu wa Asante Mwana Hawa ambao inafanyika hapa Leaders Club muda huu.